Siku ya leo, kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Na katika video ya siku ya leo tutazungumzia upande wa diet, makosa ambayo unatakiwa uepuke pindi unapohitaji kufuata au kuanza diet yoyote. I don't care ni unafuata diet kutoka kwa nani au kutoka kwenye source gani, lakini lazima utambue kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvikosea. Ukiwa kwenye diet, kwanza hakikisha ni balanced diet, okay? Isiwe tu ili mradi kukupatia matokeo ambayo unayataka. Ukiingia mtandaoni zipo za aina nyingi. Je, ni zote zinaweza zikakufaa? Hapana, zingine zitakuharibu zaidi badala ya kusaidia. Ushii kuona mtu mwenye uzito mkubwa alikuwa anahitaji kupunguza uzito, lakini katika kufuatilia diet zake akajikuta kwamba amekonda. Yaani unajua ile kukonda, kukosa nuru. Ushii kukutana na mtu hayo? Ni baadhi ya makosa ambayo unaweza kuwa unayafanya wakati unafuatilia diet yako. Kuna groups WhatsApp huko nyingi tu, unakuta unatumiwa ratiba, ratiba ya group zima, mnafuata watu wote wenye umri tofauti, wenye uzito tofauti, wenye kila kitu tofauti, mnafuata ratiba aina moja. Kwa hiyo unakuta zinafanya kazi kwa watu wengine vizuri, kwa watu wengine inafanya vice versa. Au mwingine, jamani, mbona mimi nimebakiwa tu na tumbo, nimefanya diet lakini mbona hivi? Au mwingine, mbona mimi nasikia sana kichwa kinaniuma, uchovu na nini. Mwingine, jamani, mbona mimi natamani sana kula. Yaani yupo kwenye diet lakini hizo ni heka heka ambazo anakutana nazo. So mwisho wa siku unakuta hauwezi ukafuata kwa muda mrefu. Utafanya like 1 week, 2 weeks, hata kama ndio utapata matokeo ya kupunguza uzito, lakini utakuwa katika hali mbaya sana. Wewe utakuwa utajisikia mentally hauko okay, unajihisi kuchoka sana, unahisi njaa mara kwa mara, yani na vitu kama hivyo. Sasa ukishaona dalili hizo, ujue hicho ambacho unakifuata hakipo sawa, unatakiwa urekebishe kidogo tu. Sometimes ifanyie mwili wako majaribio, uone kipi kinafanya kazi kwako, kipi ni kizuri, kipi unaweza ukakifuata kwa muda mrefu, ili hata unapopata yale matokeo basi unafurahia safari yako. Na mimi hata kwa wale ambao wapo kwenye program zetu huwa nakwambia kabisa, ukijisikia hali ya tofauti, report, sema. Ukihisi njaa kabla ya mlo mwingine, toa taarifa. Hii sio kitu cha kujinyima au kujishindisha njaa, kufanya uteseke for some time. No, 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 no. Unatakiwa uhisi tu kama ni maisha yako ya kawaida. So, katika video ya siku ya leo nataka niongelee makosa ambayo ni common. Nimeona kwa watu wengi ambao wananifuata. Obviously vitu vingi ambavyo mimi nazungumzia ni kulingana na vile ambavyo ninyi mnaniletea. Mnanipa, mwingine ananipa mfano wa ratiba ya mayai tu, anaishi kwa mayai tu. Sasa ujiulize kitu kimoja, utafanya hiko kitu kwa muda mrefu? Utaishi hivyo muda wako wote? Hauwezi. Kama hauwezi, inamaanisha kwamba itafikia mahali utaacha na utarudi ulikotoka. Umetumia sijui ni chai zipi, dawa zipi za kufanya unaendesha 24 hours uko karibu na choo. Utafanya hivyo kwa muda gani? Obviously, baada ya kupungua ukiacha, kuna uwezekano mkubwa sana ukarudi ulikotoka. So, yeah. Pasipo kupoteza muda, kitu cha kwanza unapokuwa katika kufuatilia mpangilio wote ule wa chakula, hakikisha kwamba kuna vyakula vya protini vya kutosha. Katika kila mlo wako pawe na protini. Kwa nini nasema vyakula vya protini? Vyakula vya protini vinahusika kwa kiasi kikubwa katika kujenga mwili. Muonekano wa mwili wako jinsi unavyokaa unahitaji protini. Ukikosa protini ya kutosha ni rahisi sana kwanza baada ya kula chakula ukahisi njaa muda mfupi tu baada ya kula kile chakula, kwa sababu protini huwa inasaidia kuzuia njaa ya mara kwa mara. Okay? Na ukikosa protini ni rahisi sana kukonda, kudhoofika. Kwa sababu gani? Protini yenyewe huwa ina uwezo mkubwa wa kuzuia upotevu wa misuli kwenye mwili. Unajua mwili wako ukiwa na misuli mingi ndio shape ya mwili inavyokaa vizuri. Na pia itakuzuia kusinyaa sana kwa mwili na kutepeta tepeta, yani unakuta muscles hamna, kwa hiyo inabaki tu ni ngozi ipo kwa kiasi kikubwa. So kitu cha kwanza Kwenye diet yako, mpangilio wote huo wa chakula ambao umeamua kufuata, hakikisha kuna vyakula vya protini vya kutosha. Kama ufahamu vyakula vya protini ni vipi, nimeshaelezea katika channel hii. Kama utahitaji nielezee tena upya katika video ya peke yake, acha comment, naweza nikafanya hivyo. Huenda video zimekuwa za zamani sana, zinahitaji update, lakini andika tu vyakula vya protini na Joan. Ukimalizia na Joan, zinakuja video ambazo tumezielezea kwenye hii channel, okay? Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie. Kitu cha pili ambacho unatakiwa uzingatie ni kiasi cha chakula. Yes. Hiki ni kitu ambacho ni rahisi sana kukosea kulingana na neno lenyewe diet. Unahisi ni kama ule kasahani chenye cha chakula kidogo sana. No, no baby. No, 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 no. Unaweza ukala chakula kingi tu ukashiba vizuri endapo chakula hiko kimepangiliwa katika makundi stahiki, vyakula vyake vina calories kidogo na ukaendelea kupungua uzito vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa zingatia kiasi cha chakula. Na katika kuzingatia kiasi cha chakula, chagua vyakula vyenye calories kidogo. Kama vyakula vyako huvijui vyenye calories kidogo au umefuata tu diet au uielewi vizuri, unaweza ukaangalia tu vyakula vya kupunguza uzito, huwa naandika na naoanisha kulingana na calories zake na virutubisho vyake. Ukisearch tu kila kitu kitakuja. Nikiweza nitaweka linki za hivi vyote ambavyo naviongea sehemu ya description box. Ukibonyeza tu utaziona zile link na zitakupeleka moja kwa moja kwenye video. Au njia rahisi nitaweka kwenye comment ya kwanza hapa juu. Nikumbushe kama nitasahau. Ili iwe rahisi tu kwamba una click, unaangalia okay, kumbe ni vyakula hivi vina virutubisho vingi, calories kidogo, ili ufuate uepuke kosa la kula chakula kidogo kupitiliza ukizani kwamba diet ndio inatakiwa iwe hivyo. No, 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 okay? Kosa lingine ambalo unatakiwa uliepuke, ni maji. Maji yanasaidia sana. Sio kupunguza tu uzito, katika vitu vyote mwili wako unategemea maji kufunction. Sawa? Sasa utakapokunywa maji kwa kiasi sahihi na kwa muda sahihi, yatakusaidia zaidi kupata matokeo mazuri zaidi. Okay? Unapokuwa katika diet yoyote ile, hakikisha unapata maji ya kutosha na unywe kwa nyakati zinavyotakiwa. Mfano, unapoamka asubuhi, kunywa maji glasi moja. Hii nimesema zaidi ya mara moja. Kama ni mgeni kwenye channel hii, basi nakwambia ukiamka asubuhi tu, kitu cha kwanza kunywa maji. Yatakusaidia kusafisha mwili wako, kuondoa sumu na taka, lakini pia yatakusaidia kurehydrate mwili wako. Unatakiwa muda mwingi uwe na maji, na inafanya tu uwe na uso angavu, uwe na, yaani uwe vizuri. Maji yanasaidia katika vitu vingi. Hiyo kunywa maji asubuhi, waga kwa kizungu anasema ni sana internal bath, yani unaogesha mwili kwa ndani. Okay? So ni nzuri. Kunywa maji nusu saa kabla ya chakula, hii itakusaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Sio unakula chakula na maji. No, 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 no. Hiyo sio nzuri. Kunywa nusu saa ili maji yafanye kazi yake kama inavyotakiwa. Na nyakati zingine katikati hapo kunywa maji, lakini sio karibu na nini? Na chakula. Na kuhusu ni kiasi gani ni sawa, hii mada ni pana. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia ikifikia kiasi cha maji. Lakini kwa ujumla tu naweza nikakwambia usinywe maji chini ya lita 2.5 at least kwa siku. Na unapokunywa maji, sio uchukue hizo lita 2.5 unywe zote kwa mara moja useme kwamba okay, ngoja nimalizane na hii kesi ya maji, mambo mengine yafuate. No, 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 no. Bado utahitajika kunywa kwa kiasi kidogo kidogo. Ukinywa mengi sana wakati mmoja hatafanya kazi yake ambavyo yanatakiwa kufanya. Unatakiwa unywe maji kidogo kidogo, at least glasi ya mils 250 inatosha kwa mara moja. Kwa kunywa maji kidogo kidogo kwa nyakati tofauti. Mwisho wako wa siku usio umekunywa chini ya lita ngapi? Lita 2.5. Okay? Hii mada ya maji nitaitengenezea video yake ili niweze kuifafanua vizuri kulingana na umri, kulingana na mazingira ulipo, kulingana na uzito na factors zingine. Nitaidadavua vizuri. Okay? Hakikisha tu umesubscribe. Kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya unapokuwa kwenye diet yoyote ile, okay?
Kulala muda mchache usiku. Guys, sijui nisisitize vipi, lakini muda wa kupumzika usiku, nasema usiku kwa sababu usiku mambo mengi sana ndani ya mwili wako ndo yanafanyika. Kwa hiyo unatakiwa upatie muda wako, mwili wako muda wa kutosha kupumzika ili uweze kukutengenezea homoni nzuri zitakazokusaidia katika safari yako ya kupunguza uzito, sio zitakazokupinga katika safari yako ya kupunguza uzito. Ukikosa muda wa kulala, namaanisha ulale at least masaa 7 usiku hadi 8, 9 kama utaweza, ni nzuri zaidi. Hii itakufanya uwe na nguvu siku ya pili, kesho yake usiwe na uchovu, pasizalishwe homoni ambazo zitakupa appetite ya kula mara kwa mara, and all those stuffs. Kwa jitahidi upate muda wa kutosha kupumzika usiku. Ikifika usiku, kama sio lazima kuangalia runinga, basi usiangalie kama sio lazima, ili ule muda uongeze katika muda wako wa kupumzika usiku. Okay? Ili kosa lingine nadhani hili ndo watu wengi huwa wanalifanya na kujikuta hawezi kufuatilia mpangilio wa chakula wowote ule, haijalishi uweje. Kukaa idle bila kazi most of the time, na kuwa karibu karibu na vyakula, kufikiria fikiria vyakula, like hii waga inakwamisha watu wengi. Unapokuwa umekaa hauna kazi na unajiona upo kwenye diet, like akili yako inafikiria tu chakula, hauwezi kufanya kwa muda mrefu, kwa sababu utakapokuwa unafikiria vyakula utajikuta kwamba itafikia point huwezi kuhandle tena. Utataka kula, utasema naonja kidogo, naonja kidogo, na hasa ile onja onja kidogo itakuharibia hata huo mpangilio wako wa chakula, hautaweza kufanya kazi vizuri. Lakini ukiwa busy, ukiwa unafanya kazi, mwili unashughulisha, hiyo itakusaidia sana sana, hata usihisi njaa, na itakusaidia sana sana kufanya hiko kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa muda mrefu, kwa sababu itafikia tu mpaka point, okay, ni muda wa kula, umesikia njaa sasa, ile ya ukweli, si ile ya kuifikiria. Unajua kuna njaa ya kufikiria na njaa ya ukweli. So hapo ndo unaweza ukapata nini chakula chako, na kama chakula chako kipo kama nilivyoelezea hivyo vitu vyote kwamba kiasi kipo sawa, kina protini ya kutosha, umekunywa maji nusu saa kabla, basi utakula na utahisi kwamba it's alright, so diet wala nini, maisha yako tu ya kila siku. Utakapoweza kufuatilia mpangilio ambao ni mzuri, mpangilio ambao unajitosheleza, vyakula ambavyo vipo vizuri vinakufanya usihisi njaa, usihisi uchovu, una uwezo mkubwa sana wa kufanya kwa muda mrefu, na itafikia mahali hata baada ya kupata matokeo yako utaona vyakula ni vile vile tu, hautaona sababu ya kurudi kwenye vyakula ambavyo sio vizuri, hautaona sababu ya kurudia vyakula ambavyo sio vizuri, na zaidi tu utaendelea kujifunza namna ya kupika vyakula vingine vingi ambavyo ni vizuri kiafya, na ukiendelea kutumia kwa ajili ya kumaintain. Yeah. So guys, ni hivyo tu kwa siku ya leo. Kama unaona ni ngumu sana kufuatilia mpangilio wetu wa chakula, unaweza ukajiunga na program za Joan Fitness, tukakutengenezea mpangilio ambao utakuwa ni rafiki kwako kulingana na uzito wako, urefu wako, umri, hali yako ya kiafya na sababu zingine nyingi ambazo huwa tunazizingatia katika kuandaa program ya mtu ili aweze kupata matokeo mazuri pasipo yeye mwenyewe kujihisi kwamba yupo kwenye diet au pasipokuwa na changamoto ngumu sana zinazomfanya aone kwamba okay, hiki kitu siwezi kukifanya kwa muda mrefu. Yeah, so kisha unatafuta kupitia namba zetu za WhatsApp, tutakupatia maelekezo namna gani unaweza ukajiunga na hizi program na tutakufuatilia vizuri ili upate matokeo mazuri guys, okay? Bye bye, tuonane katika video zijazo. Ukiwa na swali uliza sehemu ya comment. Maswali yote tunajibu YouTube. Ukija WhatsApp ni kwa ajili ya program tu. Okay guys, I love you so much. Bye bye.